Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Meli Iliyopotea. Meli hii imeandikwa na mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Kalomo alikuwa anatoka kwenye kile chumba ambacho mwanzo alidhani kwamba ilikuwa ni choo, na wakati anakuja kwenye daraja la tatu kwenye meli akapigana kikumbo na Viki. Kumbuka kwamba kina Viki ndio walikuwa wanamtafuta Stella, na Stella alikuwa humo humo kwenye meli hiyo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya sita. Wakati anakaribia kufika kwenye mlango wa kuingilia kwenye eneo la daraja la tatu, mara akaona mtu alikuwa anampiga kikumbo na kupita kwa kasi. Alipomtazama kwa umakini akaja kugundua kwamba alikuwa ni Viki. Kalomo alimtazama Viki na kisha alibaki alikuwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa anamsikitikia tu. Meli ilianza kuiacha bandari taratibu, na huku watu kwenye fukwe wakawa sasa wanashangaa meli hiyo, na huku alikuwa anapunga mikono yao kuashiria kama kuiaga hivi na kuitakia safari njema huko ambako ilikuwa inakwenda. Kalomo kwanza akatulia kwenye mlango wa pembeni yake, akawa anaona dirisha, na aliposema chungulia kwa nje apate kuona kilichokuwa kinaendelea, akajikuta alikuwa ametulia tu na huku alikuwa amepigwa na butwa. Uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kushikwa na huzuni kila ambapo alikuwa anaona wale watu ambao walikuwa wanaipungia mikono meli hiyo na wale ambao walikuwa wamepanda pia. Macho ya Kalomo yaliishia kwenye uso wa Mheshimiwa Rais ambaye huyu alikuwa anatabasamu muda wote, na huku mkono wake mmoja ulikuwa hewani ukiendelea kupunga tu. Mwisho wa siku rais alishindwa kabisa kujizuia na kujikuta alikuwa ananyanyua kiganja chake na mkono wa pili na kuanza kufuta machozi yake ambayo yalikuwa ni ya furaha. Rais alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kulia ama kutoka na machozi ya furaha, kwa sababu kusema ukweli hakuwa ametarajia kabisa kuwa na meli kubwa kama ile ilikuwa inakamilika ndani ya utawala wake na yeye kuja kuizindua kama mgeni rasmi kama hivi. Treni ya Kigoma. Bwana Kalomo Chapombe akajikuta alikuwa anakumbuka kitu mara baada kuona hiyo hali. Haraka haraka ikaja picha ya kile chumba ambacho alikuwa ametoka muda si mrefu na kuona ile hali ya kile kioo kuweka mipasuko. Kichwani mwake alianza kupata picha ambayo inajirudia kama ilivyokuwa kwenye ile ajali ya treni ya Kigoma. Watu walikuwa wanapungiana mikono na wengi walikuwa wanaonekana kabisa nyuso zao zilikuwa na huzuni kama ilivyokuwa kwa watu ambao hawa walikuwa wanapunga mikono leo kwenye fukwe hizi za bahari. Hapana, hili litakuwa ni janga jingine la taifa kabisa. Kalomo alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na huku alikuwa anakwenda kule kwenye kile chumba. Akawa sasa anapishana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanatembea huku na huku, na wengi walikuwa wanatoka uani na huku wengine walikuwa wanakwenda kusimama kando kando ya vyuma ili kusudi wapate kuona mandhari mazuri ya bahari. Kalomo alifika hadi kwenye ule mlango na kisha kusukuma, lakini ulikuwa ni mgumu kabisa kusukumika, na alipotazama kwa makini alikutana na kufuli kubwa la shaba ambalo hili lilikuwa linaning'inia. Hawa mbwa wamekwenda wapi hawa? Alikuwa anajiuliza vile tu Bwana Kalomo, na huku alikuwa na shughuli ya ndani kwenye tundu dogo ambalo hili lilikuwepo pale mlangoni. Kalomo aliweza kuona hali ilikuwa vile vile tu, hakuna ambacho kilikuwa kimeweza kurekebishwa kwenye hicho chumba, na ndipo sasa wasiwasi wake ulipozidi kumjaa zaidi katika moyo wake. Hapo kaka, turuhusu kabisa kusimama wala kusogelea abiria yoyote ule. Walisikika baadhi ya wahudumu wa meli walikuwa wanamsemesha vile Bwana Kalomo. Oh, samahani sana ndugu zangu. Bila samani. Walizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kumsikiliza Bwana Kalomo. Mimi nilikuwa naomba kuonana na wahusika. Wahusika wa kazi gani? Wanahusika na hiki chumba hapa. Kwanza wale wahudumu wa meli walitazamana na kuanza kumcheka Bwana Kalomo. Jamani, unajua hili swala sio la kupuuzia eh? Kwa sababu kuna hatari inaweza ikatukuta wote humo ndani. Hatari gani? Wewe ni mlevi tu bwana hapa. Kashalewa mapombe yake mapema kabisa hivi hapa anaona meli inatembea chini juu juu chini. Mhudumu wa pili na yeye akamunga mkono mwenzake kwa kumdharau Bwana Kalomo.
Jamani, wewe hebu nenda kwenye siti yako kule bwana, alizungumza pale mhudumu na huku alikuwa anamsukuma Bwana Kalomo. Naombeni sana ndugu zangu, kuna roho za watoto wadogo humu ndani na watu wasiokuwa na hatia wamejaa. We bwana, hebu nenda kakae huko bwana. Kwanza amekata tiketi ya wapi? Isije tukawa tunapigizana naye kelele bure, kumbe sio kosa lake. Huyu unavyomwona wewe anaweza kukata tiketi daraja la ngapi? Wote wakajikuta walikuwa wanacheka na huku walikuwa wanamtazama Kalomo kwa dharau, kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mchakavu kutokana na vile ambavyo alivyo na mavazi ambayo alikuwa amevaa, na tena ukija kuchanganya na jinsi vile ambavyo alikuwa ameelewa, basi sasa wakawa wamepatia utabiri wao. Na sio kwamba Kalomo alikuwa na pesa kama hao watu walivyokuwa wanadhania, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hajipendi tu, na muda mwingi alikuwa amelewa kiasi cha kufanya watu wengi kumchukulia ni mtu masikini na chuka mbaya. Lakini kumbe sio kweli. Ni kweli. Mimi ni abiria wa daraja la tatu. Haya basi tushajua shida yako. Abiria wa daraja la tatu huwa mnasumbua sana nyinyi siku zote. Walizungumza vile hao wahudumu na huku alikuwa anamsukuma kumrudisha daraja la tatu. Kalomo hakuwa na lolote la kuzungumza tena, akawa sasa amekaa kimya tu, na huku alikuwa anatazama watu ambao hawa walikuwa wanaishangaa ile meli kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa inaondoka pale bandarini. Wengi walikuwa wanaonekana walikuwa na huzuni na wengine walikuwa wanaonekana wakipunga mikono yao, na huku walikuwa wanatokewa na machozi pia. Na bwana Kalomo hakujua kabisa ni kwa nini walikuwa wanalia watu wale ambao walikuwa wanapunga mikono yao. Alipotazama watu wote waliokuwa wamekaa kwenye meli, walikuwa wanaonekana ni watu ambao walikuwa na furaha kubwa kwelikweli. Na aliposema kwamba sasa tupe jicho lake kwenye ile jukwaa la juu mahali ambapo alikuwa amesimama viongozi wa serikali na wale mainjinia, aliweza kuona wote walikuwa na furaha, lakini kasoro mwanadada Esma tu. Esma alikuwa anaonekana alikuwa analia na kufuta machozi, na huku alikuwa anatazama bandari vile ambavyo alikuwa anaiacha nyuma yao. Haikufahamika kabisa Esma alikuwa analia kwa sababu gani, lakini wengi walikuwa na tafsiri ya kwamba alikuwa analia machozi ya furaha ya kwamba hakuwa ametarajia labda pengine kama ataweza kumaliza hiyo kazi salama kama hivi, na leo hii wakatumia maelfu ya watu kusafiria chombo ambacho kimetokana na idea yake mwenyewe. Yote hayo bwana Kalomo alikuwa anayaona kwa macho yake yote mawili, na wakati huo alikuwa anasukuma tu kwenda ndani ya meli katika eneo la daraja la tatu. Alipomtazama Injinia Simfukwe ambaye ndiye injinia msaidizi, akajikuta alikuwa anabaki tu na mshangao, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anamtazama Esma ambaye alikuwa analia. Jicho la Simfukwe lilikuwa linaonekana kabisa kwamba sio zuri, na lilikuwa ni jicho la husuda kabisa kwa Esma. Kalomo peke yake ndiye ambaye alikuwa amefanikiwa kuona hicho kitu, lakini wengine wote walikuwa wanaona kawaida tu. Ingia humo sasa ukakae na utulie, usilete fujo. Kalomo aliingia kwa kusukuma na watu wengine wakawa sasa wanamtazama yeye, na huku wengi wao walikuwa wanamdharau tu. Hakutaka kuzungumza kitu. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kwenda kukaa kwenye kiti chake ambacho pembeni yake alikuwa amekaa bidada Stella. Vipi tena? Stella alimuuliza vile Kalomo, na huku alikuwa anambembeleza mwanaye ambaye huyu alikuwa analia. Hali sio shwari kabisa, Kalomo alizungumza vile na huku alikuwa anatazama nje. Kwa nini unasema hivyo? Kuna kitu gani? Stella aliuliza vile, na huku alikuwa anatazama nje na kuona gari ya mume wake ilikuwa imesimama, na Sali alikuwa anashuka, na huku alikuwa analalamika mbele ya polisi na kuonyesha kidole huko kwenye meli. Naona kabisa kwamba kuna hatari mbele ya hii safari. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Stella, na huku alikuwa anatazama nje tu na kuona jinsi mume wake alivyokuwa anazuiliwa na polisi asiweze kusogea karibu na bandari, kwa sababu walikuwa wamesimama juu ya flyover ambayo hii ilikuwa inakatisha juu ya bahari na meli nayo ikawa sasa inakatiza chini yake. Hapo ndipo ulikuwa ni mwisho wa bandari, na meli kama ikitoka hapo basi jua ndio imetoka bandarini na haiwezi kabisa kusimama tena, na ndiyo safari inaanza rasmi kabisa. Na kweli meli ilichomoka na kutoka bandarini kabisa, na watu walikuwa wanazidi kuipigia makelele na kupunga mikono kwa furaha. Mbona analia sana mtoto? Kalomo alimuuliza vile Stella. Hata sijajua ni kwa sababu gani. Hebu mlete kwanza hapa. Msijali kabisa jamani, mimi nipo hapa kwa ajili hiyo. Ghafla ikasikika sauti ya Steve, alikuwa anazungumza na huku alikuwa anampokea mtoto.
Steve? Stella aliita vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Usijali kabisa madam. Umeingiaje humo Steve? Ni bahati tu. Na wengine wako wapi? Wamebaki nje, lakini nahisi kama kuna harufu ya Vicky humo ndani. Wala hujakosea. Ni kweli kabisa niko ndani. Vicky alijibu vile na huku alikuwa amekaa kiti cha pembeni na kiti kile ambacho alikuwa amekaa Kalomo. Kwanza Stella alibaki alikuwa anamshangaa tu Vicky kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa hata kidogo kama angeweza kuwepo ndani ya meli. Naweza nikashuka? Hapana, hili sio basi wa gari. Kalomo alidakia vile na huku alikuwa anamzuia Stella ambaye huyu alikuwa anataka kushuka. Hawa sio watu wazuri kabisa. Stella alizungumza vile na huku alikuwa anamshuka mtoto wake mkononi kwa Steve. Madam, ndio kusema kwamba hata mimi huniamini? Naomba muache mwanangu Steve. Haina haja ya kugombana na tukawapatia watu faida ama kuwasumbua. Ninachoshukuru ni kwamba ratiba ya meli ninayo hapa na safari zake zote. Vicky alizungumza vile na huku alikuwa ameshika kipeperushi mkononi. Kalomo pamoja na Stella wakabaki walikuwa na shangaa tu, maana hawakuelewa kabisa kile ambacho Vicky alikuwa anamaanisha kilikuwa ni kitu gani. Basi wacha niwasomee hapa. Ikitoka hapa inakwenda kutia nanga kwenye kisiwa cha Sadi. Ikitoka hapo inakwenda kutia nanga kwenye kisiwa cha Amani. Na ikitoka hapo inakwenda moja kwa moja sasa mwisho kabisa wa safari visiwani. Vicky alimaliza na huku alikuwa na tabasamu na kuwatazama kina Stella ambao hawa walikuwa wamedua. Kwamba ndio unamaanisha kitu gani? Steve aliuliza vile. Maana yangu ni kwamba hizo sehemu zote Sali atakuwa ameshampata malkia wake na kumrudisha nyumbani, kwa sababu viwanja vya ndege vipo na vinaruhusu kutoka kwa ndege binafsi. Lakini ukiona umefika mwisho wa safari bila kurudi kwenye kasri, basi jua kwamba umepona, kwa sababu visiwani hakuna viwanja vya ndege, labda pengine hakuna boti ambayo hii inakwenda kwa kasi, ambayo nayo itakuwa ni gharama kubwa sana. Vicky alikuwa anaendelea tu kuzungumza vile kwa kujiamini na huku alikuwa anachomua simu yake. Stella sasa alianza kupandwa na pressure kwa sababu alijua kabisa kwamba Sali hatoshindwa kukodi hata ndege kwa ajili tu ya kumkomoa yeye. Alianza kutulia na huku tumbo la kuhara lilikuwa linaanza kumkoroga, na wakati ule Vicky alikuwa ameshaanza kuzungumza na simu. Yes bosi. Ya usijali kabisa bosi, mtu wako tuko naye hapa. Mshenzi huyo hebu mtandikeni kisawasawa aje mikononi mwangu akiwa amechakaa kabisa. Sali alisikika akiwa anazungumza vile kwenye simu ya Vicky. Kwa hapa bosi hatuwezi kabisa kufanya chochote, lakini nataka nikupatie wazo moja hivi. Wazo gani hilo? Nataka nikupatie wazo la kwamba chukua ndege kama taweza kuwahi tukutane kisiwa cha Sadi. Nafikiri ndio kituo cha kwanza kabisa mara baada ya kutoka hapa, na sisi tutashuka naye hapo. Sawa, kazi nzuri sana Vicky. Alizungumza vile Sali kupitia simu, na huku alikuwa anakata simu ile na kuingia ndani ya gari. Alikuwa anawasha askari walikuwa na mshangaa tu. Wakati huo meli ilikuwa ndio inaanza kutokomea kabisa baharini na kuacha kabisa bandari mbali. Kila kitu kiko sawa. Vicky alizungumza vile na huku alikuwa anacheka na huku alikuwa anaweka simu yake mfukoni. Hauna akili kabisa mbwa wewe. Stella alisha kutokana tu na kukaa kwenye kiti na mtoto wake. Haina hata haja ya kupigizana naye makelele. Kalomo alimtuliza vile Stella. We jamani, nani mbona unajifanya kuwa karibu na huyo mwanamke sana? Vicky alimuuliza vile Kalomo na huku alikuwa anamshika begani. Ushasema mimi ni jamaa. Alafu tena unauliza mimi nani? Alafu sifanyi kwa karibu bali niko karibu kweli kweli. Unaona siti zetu zilivyo karibu eh? Kalomo alijibu vile na kumfanya Vicky achukie. Dawa yako nakwambia kabisa kwamba ipo jikoni. Oh, basi angalia isimwagike na kuzima moto. Kalomo alijibu vile kisha akatulia zake kutazama nje. Vicky alisha kumtazama tu Kalomo kwa hasira, na muda huo Steve akajikuta alikuwa anashika kwa chini chini na kwenda kukaa kwenye siti. Na wewe unashika kitu gani sasa? Vicky alimuuliza vile Steve. Nashika kwa sababu amekushinda huyo mlevi, mimi ndio utaniweza? Wote hamna akili nyinyi. Hongera uliyekuwa na akili wewe. Steve alijibu vile na huku alikuwa anakaa chini na huku alikuwa anaendelea tu kucheka na macho yake yalikuwepo kule kwa Vicky. Katika daraja la VIPC ndani ya meli hii, Huko bwana ndiko kule kwenye ule ukumbi ambao mzee Funga Funga tajiri alikuwa amekodi kwa ajili ya sherehe ya mtoto wake ambaye huyu alikuwa anaoa. Watu walikuwa wametulia tu na muziki laini ulikuwa unaendelea tu kutumbuiza. Na siku hiyo bwana, ukiachana na kile kikundi cha matarumbeta, lakini pia kulikuwa na bendi kabisa maalum kwa ajili ya kutumbuiza live. Hao ndio watu wenye pesa bwana, na siku zote walikuwa wanafanya mambo kwa kutumia pesa tu bila kuhofia eti zitakuisha ama utafilisika. Vinywaji baridi vilikuwa vinaendelea tu kutembea, na huku vinywaji vikali vya bei mbaya vilikuwa viko vimetulia tu vinasubiria muda wake kwa ajili ya kuanza kunywewa na watu wenye pesa zao. Na siku hiyo ilikuwa ni bure kabisa, yaani unakunywa ushindwa mwenyewe bure kabisa, na sio uanze kusingizia pesa sina ya kunywa kinywaji fulani mara nini na namna gani vipi. Hapo lazima watu watakushangaa, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapatikana bure kabisa bila hata pesa. Familia za watu wenye pesa ndio zilikuwa zimetawala katika hiyo sherehe, na hata mavazi yao pia yalikuwa na sadifu kwamba hao walikuwa ni watu waliokuwa na pesa zao mahali hapo. MC alikuwa yuko makini kweli kweli, akiendelea kutoa maelekezo kama ratiba ilivyokuwa anahitaji. Na kwanza yeye ulikuwa ukimtazama kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amevaa, unaweza kusema kweli ni mtu wa kazi na ni mtu ambaye alikuwa anafaa kabisa kuongoza sherehe kama hizo. Maharusi walikuwa wametulia tu kwenye meza yao ya kifahari, na hilo eneo bwana lilikuwa limepambwa kweli kweli kiasi cha kukadiria gharama zake. Unaweza kusema kwamba ni kiasi kikubwa kweli kweli cha pesa kilikuwa kimetumika. Bwana harusi alikuwa anafahamika kwa jina la Bruno, na mke wake ambaye alikuwa anafunga naye ndoa alikuwa anafahamika kwa jina la Grace, na walikuwa wamependeza kweli kweli, usiambiwe ndugu yangu. Hakika ulijipanga vizuri kabisa ndugu yangu, alizungumza pale mzee mmoja ambaye huyo naye alikuwa amevalia suti kali nyeupe ya gharama, na mkononi alikuwa na fimbo yake ya almasi ambayo hii ilikuwa inang'aa kila wakati. Ni kawaida kabisa ndugu yangu, mzee Funga Funga alijibu vile, na huku alikuwa anapeana naye mkono. Nimependa sana haya matusi yako mzee wangu. Nafikiri subiri tu majibu yangu kwa kijana wangu atakayekuwa naoa wakati ujao. Mzee huyo alimwahidi vile mwenzake, na huku alikuwa anacheka tu. Alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Sakai, na alikuwa anapenda sana mashindano kwenye suala zima la matumizi ya pesa baina yake na matajiri wenzake. Unaambiwa ushawahi kukutana na wale wazee wenye sifa mpaka ukiwaambia hiki ule. Wageni walikuwa wanaendelea tu kuchukua nafasi zao, na huku wote walikuwa na nyuso za furaha, na huo ukumbi bwana ulikuwa juu kidogo. Kwa hivyo sasa wakawa wanapata yale mandhari mazuri kabisa ya baharini, na hata upepo mwanana wa bahari pia ulikuwa unaufikia kwa uzuri kabisa. Meli nayo ilikuwa inazidi kuacha jiji, na huku alikuwa anazidi sasa kuingia baharini, na kila mtu alikuwa anafurahia hiyo safari. Kichwani mwa kila mmoja alikuwa anafurahia na kusubiria tu kufika salama visiwani, ili kusudi apate kuandika historia ya kwamba alishawahi kusafiri kwa mara ya kwanza kabisa na meli hii ya MV Esma 22. Nani uliyemuona kwenye hiyo meli akawa na sura ya mashaka? Labda Kalomo pamoja na Binada Stella. Ndio hawa wawili unaweza kusema kwamba walikuwa na sura za mashaka kwa sababu ya matatizo yao ambayo walikuwa wamekutana nayo siku hiyo ya safari. Stella yeye alikuwa anawaza ni vipi kama Sali atakwenda kweli kwenye kisiwa ambacho alikuwa ameelezwa meli inakwenda kutia nanga, na akamchukua kurudi naye nyumbani. Alikuwa anajua kabisa kwamba lazima apigike na ashikishwe adabu, na ndio maana alikuwa hana furaha kabisa katika safari hiyo. Kwa upande wa ndugu yetu Kalomo, yeye alikuwa anawaza kile chumba na kuwaza kile kioo ambacho kilikuwa na nyufa na yale maji ambayo yalikuwa yanaingia ndani ya meli kidogo kidogo. Alikuwa anawaza, je, kama kile kioo kikipasuka chote na maji kuanza kuingia kwa kasi itakuwaje maisha yao? Basi hapo ndipo alipokuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi na kukaa kama kuku ambaye amemuona mgeni wa heshima amefika nyumbani na kujiona kabisa kwamba yeye ndio alikuwa anatakiwa kuwa kitoweo. Hao ndio watu wawili pekee ambao tunaweza kusema walikuwa na mashaka katika meli hiyo na kuomba hata meli ipae hewani kama ndege na kutua visiwani na kila mtu atoke salama. Siamini kabisa kama kweli leo ndoto yetu inakwenda kutimia, alisikika vile Grace akiwa anamweleza Bruno, na huku alikuwa anapata vinywaji kwa pamoja. Ni kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu? Ni kwa sababu tu nilikuwa naona kama haujali kabisa kuhusu ndoa yetu. Kwa nini nisijali na wakati wewe ndiye malkia wangu? Shida yako mpenzi wangu ni kwamba una mambo mengi kama unga wa ngano. Lakini leo je, bado ninayo hayo mambo mengi?
Leo ndio nimeamini kwamba unaenda kuwa wangu wa milele. Alizungumza vile Grace, na huku alikuwa anamkandamiza busu zito Bruno mdomoni na kubaki walikuwa anacheka tu wenyewe. Watu walipoona hivyo sasa wakajikuta walikuwa na kurupuka kwa shangwe, na huku walikuwa wanasimama na Grace zao hewani na nyuso zao zilikuwa zimejaa tabasamu. Sherehe hapo unaelezwa kwamba ilikuwa bado haijaanza rasmi, lakini mambo yalikuwa bamba kweli kweli, ameanza kuwa pambe, na wakati huo wahudumu walikuwa wanaendelea tu kuingiza vyakula na mambo mengine kwenye huo ukumbi ambao ulikuwa unapatikana kwenye meli hiyo kubwa na ya kisasa kabisa. Na kwa mujibu wao wenyewe walikuwa wanakuambia hapo wana test mitambo tu, na walikuwa wanasubiri giza lianze kuingia ili mradi sherehe izidi kunawili. Tukitoka huko kwenye sherehe za mzee Funga Funga pamoja na kijana wake Bruno, tunaingia kwenye kichumba ama tunaweza kuita apartment ambayo walikuwa wamechukua waziri wa mambo ya nje pamoja na timu yake. Kumbuka kwamba hii apartment inapatikana kwenye hiyo hiyo meli, yani ilikuwa sio meli ya kawaida msikilizaji, ambayo wewe unaweza eti ukapanda tu na kwenda kukaa huko VIP. Ilikuwa ni meli yenye starehe kweli kweli. Kusema kweli mimi nahisi kama naota hivi. Bwana Msumari alianza kujisemesha vile na huku alikuwa anakunywa kahawa. Ulipanda lini meli? Bonge naye akadakia vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na huku mkononi alikuwa ameshikilia pakti ya biskuti na chokoleti. Una wazimu nini wewe? Niko mzima lakini nataka kujua ni lini umepanda meli. Ujue nini sasa? Au basi. Alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu mwanaume kukandamiza biskuti zake. Watu walikuwa wako busy na kila mtu alikuwa anafanya lake tu. Na wakati huo waziri mwenyewe alikuwa anapitia pitia baadhi ya magazeti kwenye simu yake, na habari kubwa jioni hiyo ilikuwa tu ni uzinduzi wa meli kubwa na ya kihistoria. Katibu mkuu wa wizara yeye alikuwa amekaa kwa nje kwenye viti vya kupumzika, na huko mbele yake kulikuwa kuna swimming pool na wengine walikuwa wako ndani yake wakiendelea tu kuoga. Hiyo ndiyo meli ya MV Esma 22. Kwa heshima ya Engineer Esma wakaamua kuipatia jina lake, na ndiyo ilikuwa na mambo yote hayo ndani yake. Hiyo apartment na nyingine zilikuwa zinapatikana katika eneo la juu kabisa la meli, na ndiko ambako walikuwa wanakaa viongozi na wale matajiri ambao walikuwa wamekata tiketi za gharama. Waziri mkuu alikuwa amekaa huko na mawaziri wengine ambao walikuwa wamejumuika kwenye hiyo safari, na kulikuwa kuna huduma zote muhimu zile za KVIP ambazo unazijua wewe, mabwawa ya kutosha ya kuogelea, vinywaji, restauranti za kutosha zenye kila aina ya chakula, yanaushindwa wewe tu kula, na hivyo vyote ulikuwa unapewa bure kabisa, lakini ni mara baada ya kukata tiketi ya VIP. Sasa hapa giza likiingia tu watu wote mnatakiwa kuchanjwa dawa kwa ajili ya kujiandaa na zoezi la usiku. Mganga Mbogambi alizungumza vile na huku alikuwa anatoka kwenye chumba chake na kwenda kukaa kwenye kiti karibia kabisa na Bonge. Kwanza kila mtu ambaye alikuwa ndani alimtazama mganga, na Bonge taratibu akajikuta alikuwa anasimama kwa uoga, kwa sababu kile ambacho amefanywa siku ile walipokwenda kwake kule nyumbani hawawezi kabisa kukisahau. Waziri aliguna tu na kumtazama mganga Mbogambi. Kwa hivyo mjiandae tu kwa ajili ya hilo zoezi. Mganga alikazia vile na huku alikuwa anapokea glasi ya juisi. Mganga Mbogambi alikuwa ni mganga wa kidigitali. Hata juisi za kwenye glasi alikuwa anakunywa na tena bila wasiwasi kabisa. Na kulidhihirisha hilo swala alikuwa anaikata, na huku alikuwa amekunja nne kabisa na nguo zake za kienyeji vile vile. Ili mbidi Bonge atoke nje amwache Msumari pamoja na waziri walikuwa wanamtazama tu mganga Mbogambi bila kuzungumza kitu. Vipi tena, kuna kitu gani huko ndani? Katibu alimuuliza vile Bonge. Kumekucha huko ndani mheshimiwa. Kwa nini unasema hivyo? Kuchalangwa tena giza likiingia kama ile siku, alizungumza pale Bonge, na huku alikuwa anaenda kukaa kwenye kiti cha pembeni. Katibu hakujibu kitu zaidi ya kumtazama tu Bonge na kisha alitabasamu kwa mbali. Wakati huo meli bwana ilikuwa imeshachanganya mwendo baharini kukata mawimbi, na huku watu na wao pia walikuwa wanaendelea tu kula bata kwa raha zao. Waliokuwa wanaoga walitoka kwenye mabwawa ya kuogelea, na huku walikuwa wanajifuta maji na kwenda kukaa kwenye viti sambamba na kina Bonge pia. Haya sasa ndio maisha bwana. Yaani unaweza ukafika visiwani hata usijue kabisa kama umefika. Jamaa mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anakamata glasi yake ya juisi na kukata funda kadhaa. Lakini ni maisha ya muda tu, si unajua tena.
Katibu alidakia vile. Hata kama ni maisha ya muda tu lazima tuyatumie ipasavyo bwana. Na ndio maana naendelea kukandamiza hapa mambo yangu. Si unaona? Bonge alidakia vile tu, na huku alikuwa anacheka mpaka mashavu yake yalikuwa yanatikisika na tumbo lake pia kubwa ambalo lilikuwa wazi lilikuwa linaonekana linatikisika kabisa. Na wewe utakuja kupasuka tumbo hilo kwa sababu sio kwa kupenda kula uko chocolate kila muda tu. Jamaa mwingine aliamua kumchana vile Bonge. Kama roho unapenda kula si useme tu nikupatie, sio kwanza kunisimanga babu. Lakini tunakwambia tu. Na nishasikia sasa. Asante kwa kuniambia. Kuna jambo jingine? Alizungumza vile Bonge, na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti na kuendelea kula tu. Wakiwa wametulia tu, kila mtu alikuwa anaendelea tu kutazama mandhari ya bahari na meli ilikuwa iko kasi baharini. Mara ghafla wote walisikia kishindo, na walipotazama kwa makini wakaja kugundua kwamba ni Bonge ndiye ambaye alikuwa ameanguka kutoka kwenye kiti mpaka chini. Ilikuwa ni mara baada ya kiti ambacho alikuwa amekalia kushindwa kuhimili uzito wake. Watu wote walianza kucheka, na huku alikuwa anamtazama Bonge ambaye huyu alikuwa anajizoazoa tu sakafuni na biskuti yake mkononi akiwa anailamba. Itafika kipindi wewe utakosa kabisa hata kitanda cha kulalia kwa sababu ya uzito wako unaoongezeka kila siku. Katibu alizungumza pale na huku alikuwa anacheka mwenyewe na macho yake yalikuwa kwa Bonge. Bonge hakujibu chochote. Ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kula biskuti zake na kwenda ndani. Lakini mkono mmoja ulikuwa kwenye kiuno kuonyesha kwamba alikuwa ameumia kiuno. Huku nyuma watu walikuwa wanazidi kucheka tu na kumtazama bwana Bonge mpaka alipoingia ndani. Na wakati huo Msumari na yeye alikuwa anatoka ndani kwenda nje. Lakini naye alipofika nje akajikuta alikuwa anashangaa kuona kiti kilikuwa kimesambaratika. He, imekuwaje tena jamani? Ndugu yako huyo hadi kiti kimeamua kusalenda kwa uzito wake. Na bado anaendelea kula tu kila muda. Msumari alizungumza vile na huku alikuwa anacheka na kumtazama Bonge ambaye huyu alikuwa anakwenda kulala chumbani. Na kukumbusha tu msikilizaji, tiketi unayo mkononi. Kama uliachwa bandarini pale jijini Dar es Salaam, basi chukua ndege tukutane kisiwani Amani ama kisiwa cha pili, ili kusudi tukupitia tupate kwenda visiwani pamoja. Unabaki vipi ama unatafutaje meli nyingine na kuiacha hii MVS 22? Basi unapitwa na mambo mengi humo ndani ya meli. Na mimi niko zangu VIP huku, niko najaribu kutazama mambo na upepo mwanana wa bahari unanipiga vizuri kabisa. Mambo ndio yanazidi kuwa mambo ndani ya meli hii, maana kuna matukio mengi yanaendelea na hutakiwi kabisa kupitwa. Kule chini kuna Kalomo pamoja na kisa chake cha kile chumba kupitisha maji, bila kumsahau Bibi Stella na mumewe Sali. Halafu kuna kimbebe cha Viki pamoja na wale madogo pamoja na Stella pia. Haya, vipi kuhusu mganga Mbogambi pamoja na watu wake wanaoenda huko katikati ya bahari kufanya kafara? Je, watafanikiwa kafara yao katika hiyo bahari? Simfukwe pamoja na Esma nao pia wataishiaje kwenye hiki kisa na hii safari ya kutufurahisha? Mimi na wewe bado hatujui. Anayejua ni mtunzi tu Bwana Amani Kigoe kutokea hapa Simulizi Mix. Tunazidi kuendelea tuna simulizi yetu ya meli iliyopotea, na ndiyo kwanza tumeanza safari jioni jioni. Hatujui kama kweli meli iliyopotea itapotea kweli ama itakuwa namna gani. Katikati ya meli kwenye ghorofa ya kwanza kuna ukumbi mkubwa ambao wapo watu wote wanakusanyika na kujumuika pamoja. Lakini hapo bwana, wengi na wale ambao ni watu wenye pesa zao tu ndio walikuwa wanatakiwa kwenda kutumia pesa zao hapo. Kuna disco moja kubwa, kuna kasino, kuna vinywaji, kuna bar, kuna kila aina ya takataka walikuwa wanaipata hapo, hadi wale wanawake ambao wanacheza nusu uchi walikuwa wanawakuta hapo pia. Kwa ufupi ni kwamba hapo ndipo kwenye ukumbi wa burudani ndani ya hiyo meli. Hayo ndiyo matusi ya mwanadada Esma kwenye suala zima la ubunifu na uandaji wa hiyo meli. Hakuwa anataka kabisa kuacha kitu kabisa huyo bidada. Yaani kama unasafiri basi unasafiri huku ukiwa unapata kila kitu ndani ya meli. Hadi eneo la kuangalizia sinema pia lilikuwepo, na pia kulikuwa na ukumbi mkubwa, usipime ndugu yangu. Nafikiri huko sasa ndiko unakoweza kumkuta hata Bwana Kigoe, kwa sababu ndiyo mambo yake ya movie hayo. Bora hata akose kula, lakini sio kukosa kutazama filamu kwa siku. Wale pia waliokuwa wanapenda starehe walikuwa tayari wameshaingia kwenye huo ukumbi, na muda wote ma DJ walikuwa wanaendelea tu kushusha ngoma juu ya ngoma ndani ya meli. Ilikuwa hakuna kulala kabisa humo. Ilikuwa ni mwendo wa kuserebuka mangoma mpaka spika zipasuke ama zizime.
Watu walikuwa wamechanganyika kweli kweli, lakini kwenye kila kona ya huo ukumbi mkubwa kulikuwa kuna walinzi wa kutosha, na kwa juu kidogo ya huo ukumbi kulikuwa kumejengwa kijukwaa fulani hivi ambacho hiki kulikuwa ni maalumu kwa ajili ya wale watu wakubwa ama viongozi kwa ajili ya kula zao bata. Kulikuwa kuna viti, kulikuwa na meza zenye sifa za kuzunguka na kwa wasichana wazuri wa bichi pia walikuwa wanaendelea tu kutoa huduma zote ambazo najua wewe. Kama hujaelewa huduma gani basi tulia, utaelewa hapo baadaye story inavyozidi kwenda mbele. Zilikuwa zinasikika sauti za watu walikuwa wanashangilia mara baada ya kupigwa wimbo wa msanii aitwaye Shaggy ambao huwa unaitwa In the Church. Watu walikuwa wanaruka na huku mikono ilikuwa juu kuashiria kwamba walikuwa wanakubali kweli kweli hiyo ngoma mpaka kuwa kuna kunako kabisa. Mdundo ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kwenye ukumbi huo, lakini ukitoka nje ya ukumbi huo huwezi kusikia kwa nje na huwezi kabisa kujua kama kwa ndani kuna mziki mnene ambao ulikuwa unagongwa kwa sauti nzito kabisa, kwa sababu meli hiyo ilikuwa imetengenezwa kwa ustadi mkubwa kwa kufungwa soundproof, na mambo yalikuwa yanamalizikia ndani kwa ndani bila mtu wa nje kujua huko ndani kunaendelea kitu gani. Ukiachana na hayo mambo, pia kwenye huo ukumbi kulikuwa kuna vyumba vya kupumzikia, na utajiuliza ni kwa nini wameweka vyumba kwenye huo ukumbi. Aisee anasema kwamba tuachane na mambo yasiyotuhusu sisi, tufanye yetu tu. Watu walikuwa wanaendelea tu kula raha huko kwenye ukumbi wa starehe, na huku kwa bidada Esma alikuwa anaonekana alikuwa amekaa kwenye chumba chake, alikuwa anaendelea tu kupitia michoro ya hiyo meli na ramani nzima. Alikuwa anaonekana kama bado alikuwa hajaridhika kabisa na jinsi meli ilivyokuwa inatembea na jinsi vile ambavyo ilivyokuwa inakimbia baharini. Alikuwa anaonekana alikuwa anachora chora tu kwenye karatasi zake, na kisha alikuwa anafuta na kurekebisha baadhi ya namba, na alikuwa anakuna kichwa chake kuonyesha kwamba labda pengine kilikuwa kinamuuma sana. Wakati akiwa anaendelea tu na mambo yake kama haya, mara mlango ukasikika ulikuwa unagongwa, na hiyo ikamfanya tulia na kutazama. Ingia, alijibu vile Esma. Mara mlango alifunguliwa na Samuel, mmoja kati ya mafundi wake wa kuaminika, aliingia na huku alikuwa ameshika baadhi ya makaratasi mengine na kwenda kuyaweka pale mezani. Vipi, umeshapata? Aliuliza pale Esma. Bado sijapata, nafikiri kuna sehemu tulikosea hesabu chache sana. Hakuna hesabu chache Samuel kwenye ujenzi. Hata kama utasahau sifuri, jua kwamba umeharibu kila kitu. Esma alizungumza vile na huku alikuwa anakagua makaratasi ambayo Samuel alikuwa ameweka mezani. Kwani unaweza ukahisi shida iko wapi pengine? Hapana, siwezi kuhisi kwa sababu sijawa mganga wa kienyeji. Lakini mimi sikumaanisha hivyo. Ulimaanisha kitu gani? Esma aliuliza pale na huku alikuwa anachukua kinguo chake na kukivaa. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa kumbukumbu zako ama kwa jinsi meli inavyoonekana uweze kuhisi kama kuna kitu kinazuia kasi hivi. Lakini kwa mujibu wa nahodha anadai kwamba mfumo wa injini uko sawa kabisa. Labda shida itakuwa kwenye bodi ya meli. Basi naweza nikahisi kitu. Kitu gani? Esma aliuliza vile na huku alikuwa anasimama na kuacha kufungwa mlango. Itakuwa ni kwenye kile chumba kule. Na kule haiwezekani hata kidogo. Ni kwa nini unasema haiwezekani? Nasema hivyo kwa sababu katika eneo ambalo mimi nilizingatia kwa 100% ni pamoja na lile, na nilihakikisha kabisa hakuna shida yoyote itatokea pale, na nina uhakika huo bado. Kwa nini kama tusiende kujiaminisha? Naomba basi hilo liwe wazo la mwisho kabisa kabla ya haya yote ambayo tunafikiria. Alizungumza vile na huku alikuwa anatoka nje na Samueli alikuwa anafuata nyuma. Walianza kutembea kwa hatua za haraka haraka, na huku Samueli ama Sam alikuwa ameshika makaratasi na alikuwa nyuma ya Esma. Chifu, vipi tena? Alisikika Mpandigo alikuwa anamuuliza Esma. Safi tu, mbona unalala mapema? Ah, nilikuwa nimejipumzisha tu hapa. Simfukwe naweza kupata, Simfukwe naweza nikampata wapi sasa hivi? Mara ya mwisho tulionana naye akaniambia kwamba nataka kwenda kwenye ukumbi wa muziki kule. Okay, naweza nikampata mida hii ama? Na kama utahitaji nifanyie hivyo sawa tu. Basi naomba nikusumbue mzee wangu. Haina shida chifu. Alizungumza pale huyu mzee Mpandigwa, na huko alikuwa anatoka kwenye chumba chake na kuanza kwenda upande wa pili ambapo huko ndio kulikuwepo na ngazi kwa ajili ya kushuka chini kwenda kwenye ule ukumbi wa sherehe. Naomba nitie mafundi waje hapa wote kwenye ukumbi wetu, tuna kikao mara moja. Esma alizungumza pale na huko alikuwa anaingia kwenye mlango wa nahodha.
Vipi engineer? Hakuna shida mkuu. Tatizo bado? Kwa sasa naona kidogo linapungua. Lakini nafikiri labda engine ilikuwa bado haijazoea maji kwa sababu ni chombo kipya, si unajua tena. Alizungumza pale nahodha na huku alikuwa anacheka. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Ya, na uhakika vipo, utakuwa na mashaka? Lazima mashaka yawepo kwa sababu tumebeba roho za watu 2022, kumbuka hilo. Mimi naamini kabisa kwamba hakuna baya lolote ambalo litatukuta hakika. Okay, sawa basi tujaribu kupitia tena mfumo wa injini. Sawa, itakuwa vizuri. Nahodha wa chombo hiki alijibu vile, na huku alikuwa ametulia tu kwenye mitambo yake. Esma alitoka kwenye chumba cha nahodha, lakini mlangoni alikutana na nahodha msaidizi ambaye huyu naye alikuwa anaingia chumbani. Walisalimiana vizuri, lakini Esma alikuwa anaonekana kabisa kwamba yuko busy na kuwahi kwenda kwenye chumba chao cha mkutano na mafundi wake. Aliingia na kuwakuta mafundi wote wamo ndani, na huku Samueli alikuwa ni kama fundi mkuu amesimama mbele ya wenzake na huku alikuwa anamalizia kutoa maelezo. Nadhani sasa kila kitu Samueli ameshawaeleza. Ndiyo mkuu. Mafundi wote waliitikia vile. Aya, sasa kile ambacho nahitaji hapa ni utekelezaji tu. Mafundi mara baada ya kusikia hiyo kauli walianza kutawanyika, na wakati wanatoka Simfukwe pamoja na Mpandigwa na wao walikuwa wanaingia. Vipi, tumeshachelewa? Simfukwe aliuliza vile. Hapana, mmewahi na imekuwa ni vizuri sana kufika muda huu. Alizungumza vile Engineer Esma, na huku alikuwa anatoka nje na wenzake walikuwa na mdharau nyuma. Kuna haja ya kukaa muda mrefu mara baada ya kukifikia kisiwa cha kwanza? Engineer Simfukwe aliuliza vile, na huku alikuwa anamfuata nyuma nyuma Esma. Sidhani kama kile chumba bado utakuwa naendelea kukiangalia kila baada ya muda fulani. Nadhani nitakuwa naendelea kufanya hivyo. Lakini naona uko kwenye ukumbi wa starehe. Alizungumza vile Esma, na huku alikuwa anasimama na kumtazama usoni Engineer Simfukwe. Waliganda kwa sekunde kadhaa, walikuwa wanatazamana bila kuzungumza, na huku fundi Samueli pamoja na Mpandigwa wao walikuwa wametulia tu pembeni wakiwatazama wakuu wao. Sisi tuendelee kuwa makini ili kusudi tumalize kabisa hili tatizo. Esma alizungumza vile na kuondoka zake akiwa anamwacha Simfukwe. Alikuwa anajiuliza maswali kichwani mwake. Samueli naye sasa akaondoka zake akiwa anamfuata Esma alikokuwa anakwenda. Yani hapo naambiwa kwamba kila ambapo alikuwepo Esma basi Samueli humkosi kabisa, na kila ambapo alikuwepo Simfukwe basi mzee Mpandigwa naye humkosi kabisa. Walikuwa wamegawana hao watu kama wasaidizi wao. Engineer Simfukwe alimgeukia Mpandigwa na kisha kumtazama kwa jicho la husuda, na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni kama alikuwa amechukizwa na kitu hivi. Lakini mimi sikumweleza chochote kile. Mpandigwa alianza kujitetea vile mwenyewe. Sawa, lakini sasa amejuaje kama mimi nilikuwa kwenye ukumbi wa starehe? Lakini unajua kabisa kwamba yule ni mwoteaji mzuri tu. Ataotea na muda wako wa kufa maji usiku huu. Alizungumza bali Simfukwe na kisha aliondoka zake. Mpandigwa aliisha umri wake kuwa mkubwa kwa Simfukwe, lakini alikuwa anapelekeshwa kama mtoto mdogo. Alibaki alikuwa amesimama tu na kujiuliza cha kufanya ni kitu gani. Lakini mwisho wa siku aliamua kumfuata Simfukwe kule ambako alikuwa amekwenda. Mambo yalikuwa yanaendelea kunoga tu humo ndani ya meli, na kulikuwa na dalili kama ya kutokea kitu, japo Esma alikuwa hajangamua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mafundi walianza kuhangaika kila kona kurekebisha marekebisho madogo madogo, na walipomaliza walikutana kwenye ukumbi wao na kupokezana. Hapo kidogo sasa Esma akaonekana alikuwa anatabasamu na kurudi kwenye chumba chake, lakini hakutaka kwenda kwenye kile chumba ambacho ndio moyo wa meli nzima ulikuwepo. Huku jijini sasa alionekana kijana James alikuwa anaingizwa kwenye gari la polisi ili kusudi apate kuhamishwa kituo kupelekwa kwenye kituo kikubwa. Hicho kituo alichokuwa anahamishwa James kilikuwa kinasifika sana kwa mateso, na asilimia kubwa ya mahabusu waliokuwa wanakwenda kuwekwa humo ndani huwa wanakufa kabisa kutokana na mateso. Na James alipelekwa huko mara baada ya Muhindi kuwahonga polisi ili mradi apate kumkomoa kabisa huyo dogo na kuweza kuwataja wenzake walipo, licha ya kusema ukweli kwamba walikuwa wameondoka na hiyo meli mpya. Alitolewa kituoni wangu wangu tu, na huku alikuwa anampiga makofi ya kichwa mpaka kwenye gari. Walimweka nyuma, lakini kwa bahati mbaya bwana walikuwa wamesahau hata kumfunga pingo kwenye mikono yake. Sasa ili wanamaliza kumweka, si wakasema kwamba waanze kujadiliana.
Pale pale James akaruka kwenye gari na kutua chini, na huku polisi wakiwa wanashtuka na kumtazama vile ambavyo alikuwa anaanza kuikata mitaa. Baadhi ya polisi kama wawili nao sasa wakaanza kumuungia bwana mdogo kila kona ambayo alikuwa anakatiza. Mtaa ulichangamka sana na alikuwa anakatisha kwenye mtaa wenye msongamano mkubwa kweli kweli wa watu, na huku pembeni yake kulikuwa kuna soko kuu la jiji. Pisha hapo, pisha, pisha barabarani, pisha. Alisikika vile askari mmoja ambaye huyu alikuwa mbele akiwa anazungumza na huku alikuwa anawasiliana na baadhi ya raia. Sogea huko bwege usikie. Nani bwege? Jamaa mmoja alikuwa anataka kutoa tusi kwa askari huyo, lakini alipogeuka na kuona kwamba alikuwa ni polisi akipita kwa kasi na sare zake, akayameza maneno yake na kubaki alikuwa anashangaa tu. Hao jamaa vipi tena hawa? Muuzaji mmoja wa mabegi aliuliza vile, na huku alikuwa anatazama wale askari pamoja na James ambao hawa walikuwa wamepita kwa kasi na kumwangusha baadhi ya mabegi yake ambayo haya alikuwa ameyaning'iniza nje ya duka lake. Pita kulia, anakwenda kwenye barabara kuu, pita kulia. Askari wa mbele alikuwa anamweleza vile wenzake na huku alikuwa kwenye kasi. Ni kweli wale askari waligawana njia na kila mtu alipita njia yake, na huku alikuwa wako kasi kweli kweli na mbio za hatari. Walikuwa sasa wamemweka mtu kati na wakihitaji kwenda kumtega kwa mbele ili kusudi wamkamate kiurahisi. James naye huyo akiwa anakwepa watu, kilichokuwa kinamsaidia ni kwamba alikuwa anajua kuruka sarakasi, na alipokuta watu alikuwa ametanda na kuziba njia, alikuwa anajirusha hewani tu na kujigeuza kwa manjonjo na kisha anatua chini vizuri na mwendo unaendelea. Na ile anaingia barabara kuu tu. Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna magari mengi. Polisi nao hawa hapa walikuwa wamemweka katikati, na mbele yao kulikuwa kuna kuja pikipiki ambayo hii ilikuwa kasi. James alipotazama mbele aliweza kuiona ile pikipiki, lakini ndio kwanza alikuwa anaongeza mwendo na kuifuata pikipiki usoni mpaka wale askari walikuwa wamebaki tu wanashangaa. Walijua kabisa kwamba hawezi kwenda mbali, ni lazima asimame ama aende kushoto ama kulia, na watamkamata tu kiurahisi. Lakini mtoto wa kiume alikwenda hewani na kujigeuza juu kwa juu, na huku mguu mmoja alikuwa anakwenda kumkanyaga dereva wa pikipiki na kujirusha tena juu na kwenda kutoa kwenye rami. Alikuwa anawaacha wale askari walikuwa wanamshangaa tu, na mmoja wao akalambwa na pikipiki na kwenda kurushwa pembeni kabisa ya barabara. Dereva alipoona hivyo sasa akaona msaada mkubwa. Alichofanya ni kuipatia mafuta na kuondoka zake, akamwacha askari mmoja alikuwa anakwenda kumsaidia mwenzake. Huko nako James akawa sasa amepona kwa staili kama hiyo. Lakini hata kabla hajamaliza barabara kuu akaona ile gari ya polisi ilikuwa inakuja mbele yake, na polisi walikuwa wanamnyoshia vidole. Yule pale, yule pale, mshenzi kabisa yule. Walikuwa wanapiga makelele vile polisi juu ya gari. James akaona isiwe tabu. Alideshi kama alikuwa anakwenda kulia na kisha akarudi kushoto na kisha kuingia kwenye kichochoro na kuiacha gari ya polisi ilikuwa inakwenda kuvamia mapipa ya takataka ili waseme kwamba washuke, mtu hayupo kabisa. Wakabaki walikuwa na shanga shanga tu wasijue ni wapi ambapo alikuwa amekwenda kijana huyu. Taratibu James alikutana na gari dogo na kisha akaingia nyuma yake kwenye buti na kutulia bila kujua ilikuwa ni gari ya mzee mzima Sali, ambaye huyu naye alikuwa na haha kutafuta ndege ya kukodi ili mradi tu aende kisiwani kumwahi Stella. Sali alitoka kwenye ofisi moja ya kukodisha ndege na kwa hasira aliingia kwenye gari yake na huku alikuwa anabamiza milango kama mwenda wazimu. James yeye alikuwa ametulia tu kwenye buti la gari hiyo kimya tu, na huku alikuwa anasikia purukushani zote za Sali na jinsi vile ambavyo alivyokuwa anatoka na hofu na kujisonya. Gari ilipewa gia na kisha kuondoka kwa mwendo mbaya uliomfanya hata James kule nje kwenye buti ashtuke na kushikilia roho yake mkononi, kwa sababu aliona kabisa kama alikuwa anakwenda kufa mwisho wa safari hiyo. Sali bado alikuwa anaendelea tu kuhangaika na safari ya kuelekea kwenye kisiwa cha Sadi ili mradi akapate kumzuia Stella. Huko nako James alikuwa anahangaika kwa kuepa polisi mradi aishi salama, ndipo apate akili ya kwenda visiwani ambapo ndipo nyumbani kwao kupo. Je, ni nani atakayefanikisha kati ya hawa watu wawili waliokuwa pamoja bila kujuana kama wako pamoja? Na ikumbuke kwamba James ndiye ambaye alikuwa amemfanya Sali ashindwe kuwahi meli, na Sali ndiye ambaye alikuwa amemfanya James ashindwe kuondoka na wenzake mara baada ya kugongana pale wakati meli inaondoka. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitatokea kama wakijua wako pamoja kwenye gari moja? Sali atamfanya kitu gani James akijua yuko kwenye gari yake? Tunazidi kuendelea na safari yetu hii ya meli iliyopotea. Tukirudi katika episode ijayo, episode ya 7, tutaingia ndani ya meli kujua ni kitu gani kinaendelea.
Mimi naitwa Felix.